Me, I believe in youth leadership.
Kama hii yangu venye nimeweka hapa.
Tuko na hizo like tumesoma, hatuna connection.
Haya magari yanapakiwa hapa, kunahitaji matunda.
Tunapatanga mambo mingi.
50% hawako employed.
Naam, nafahamika kama Brian. Joy, tunakufahamu kama nani?
Joy Kenya.
Joy.
Yeah, Joy Kenya.
Joy, leo tunaongea kuhusu vijana na kulingana the former census report vijana ni wengi 75%. Lakini sasa tunataka kujua maybe kulingana na wewe unadhani youths wako well sorted out?
Sidhani, because if you look at it, wengi wako bado unemployed and so many are that. Yeah.
So pengine wewe kivyako, do you believe in youth leadership? Na if you do, unadhani pengine vijana wako na what to offer na wale ambao ni employers na wazazi wanaweza fanya aje ndo kukuza hizo leadership skills kwa vijana?
I think youths have a lot to give. They are young, they have a lot of ideas in building stuffs, in, they are the ones in the new generation, they have a lot to offer. So I think what the parent really should do is entertain more school, maybe, for them to be exposed. Yeah, and the economy also, the community should welcome them so that they can grow or maybe generate more what they have in them. Yeah.
So kwa muda mrefu tumeishi kwamba oh, serikali saidieni vijana, serikali peeni vijana kazi, lakini hata before kufika kwa serikali, sisi kama vijana tunaweza fanya aje ndo kujisaidia sisi wenyewe?
We should jituma. Jitumeni. People need to go out here. Kama you have like an idea, let's say uko pale kwa nyumba umemaliza, for instance, form 4, maybe college, you're there, you have this idea, unataka kuuza matunda. Don't just sit down. Go start with whatever amount. Let's say you have 1,000, you can start zungusha. It's what people start. That's how people do it. You start there. If you can afford to open a whole shop, open the whole shop. Start, do something with your life. Don't just wait for your, I don't know, the serikali to come looking for you. It will not. You have to go there so that they can come find you. Maybe then they will help you. Yeah.
So vijana tuko na shida kubwa ya unemployment, na out of this wengi wamejituma kwa vitu illegal kama drugs, uchawi pengine na pengine mambo na terrorism. Sasa sisi kama society tunaweza fanya aje pengine kuwa drive out wafanye kitu constructive?
We shouldn't stop even judging them so much. Some of us are going through hard times. Maybe some have even lost parents. People are going through difficult things out here. We shouldn't stop pushing them, badging them more. When a youth comes out and does something with their life, tries to do something, don't say wewe utojisaidia, wewe utoi, try using some encouraging ones, just something, anything that is encouraging, that is uplifting. Ukikuja nikwambie, if you're like my boss, umeniandika hapa kazi, and then you come and check out, and then you find that sijauza much, I haven't made sales today, yeah? And then you curse at me at wewe utojisaidia and what and what, I'll just give up. But if you come and tell me that when you've done better, you've done well, tomorrow it's going to be better, then I will have that courage to want to push forward. So you should just encourage this youth more and more. Yeah, that's all I will say.
Mi nafahamika kaa Lucy Wanjiku Kulia.
Lucy, tunaongea kuhusu vijana na tunataka kujua pengine kulingana na wewe masuala ya vijana yako well sorted out kulingana na wewe.
Kulingana na mimi, mavijana hawashughulikii venye inafaa. Ka unapata kama saizi nafasi za kazi haziko na vijana wenye wamesoma ni wengi. So kuna zile frustrations za maisha zinawapata na unapata vijana kaa hao wanajiingiza kwa uhalifu. Hao vijana bado ndio viongozi wanawatumia kwa kufanya uharibifu wakati wa demonstration. So unapata hao vijana wanatumiwa vibaya hiyo wakati, alafu after hao viongozi wamenufaika wanawachanisha hivyo bila makazi. They don't create job for them. So our youth are not well sorted out. Alafu unapata kaa wenye wanasoma saizi, unapata kaa zile fedha za masomo haziwatoshi. So unapata vijana wetu wengi hawamalizi mashule, so kuna ile frustration ya maisha, alafu unapata sasa vijana wetu, ndio maana unapata the crime rate iko high right now. Yeah.
So pengine wewe, do you believe in youth leadership? Na if you do, unadhani vijana wako na nini ya kuofa? Na hawa wazazi ama wale wanaajiri vijana wanaweza fanya nini ndo kuboost hizi leadership skill kwa vijana?
Mimi, kulingana na mimi, vijana wako na nafsi kubwa ya uongozi, ni vile wengi wao hawapatangi hiyo nafasi ya uongozi. Na vijana, as young youths, you find that we are so young and energetic, and we have a lot of skills and knowledge that we can apply so that you can find that tunaweza tumia hizo skills zetu ka ku create makazi na tunaweza na at the end of day tunanufaika. Alafu unapata katika nafsi za juu nimesahau.
Viongozi waji.
Viongozi wetu wenye wako nyadhifa za juu ni wenye wazee, so mavijana hawana nafasi yoyote katika hizo nyadhifa za juu, so hakuna mtu mmoja hadi wa kuwatetea. So wazazi pia, they don't support them morally. That's why you find that they easily give up on leadership. So our country should boost the moral leadership of youth by giving them counseling and providing necessary resources so that they can boost the leadership of our youth. Yeah.
So pengine tunaweza fanya haji instead of pengine kukaa tukisema serikali saidieni vijana, serikali patieni vijana kazi. Sasa sisi kama vijana tunaweza jisaidia aje?
Sisi kaa vijana tunafaa tukuwe na vikundi zetu zenye tunafanya tunachanga pesa, tunaanza mabiashara. Kama mnaweza anza project ya kuku, mnauza mayai. At the end of the day mnagawana hiyo pesa, mama mnanunua mahali ploti, mnajenga ploti, at the end of the day mnapata rent. So nyinyi kama vijana mtakuwa mnapata hiyo wakati wa kujigiza kwa uhalifu, na at the end of the day we'll build our country. Yeah.
Tuko na shida kubwa kama vijana ya unemployment. Unasoma pale alafu ukisha graduate unakosa kazi. And out of this vijana wengi wameanza kujiingiza maybe kwa mihadarati, terrorism na mambo kadhaa mbaya mbaya. Sasa tunaweza fanya aje kama jamii kuwatoa nje kwa vitu kama hizo warudi kufanya vitu constructive?
Ka jamii inafaa hao watoto the moment wanaanza kukua kuingia in the adulthood, ka saizi vijana wamewachanishwa sana hivyo na kanisa, wazazi, mashule, as in they don't get the counseling and then they don't boost them morally. As in unapata mtoto anafanya kitu yoyote shule na hawamwadhibu ama wampei maarifa yenye itamfanya arekebishe tabia zake. Na pia kanisa zetu zimewachanisha hivyo, they don't support them spiritually. Unapata sasa kanisa inawachanisha hivyo jamii, sasa kaa vijana, that's why you find vijana wengi wanajigiza kwa vitu kaa hizo. Alafu sasa juu ya ukosefu wa kazi, serikali inafaa ikuwe inaweka pesa kando ya kupea mavijana, na pia ina make sure kila time kuna ile siku fulani imetengwa kando ya kupea advice mavijana ndio waache kujigiza kwa vitu kaa hizo, na pia watengeneze rehab center zenye ni free za kupeleka wenye ambao wameshajigiza kwa hizo vitu, na the moment wanatoka hapo rehab center wanafaa kuwe serikali imetega kiwango fulani ya pesa yenye itakuwa inawapee waanze mabiashara, hadi kaa itawapee hiyo pesa wakuwe na wametengeneza mabiashara mahali zenye zitakuwa wanaenda wanaajiliwa, ndio at the end of the day hawatarudi tena kwa hizo kutumia hizo madawa za kulevya na nini zote. And that tutakuwa tumesaidia vijana.
Naam, tunashukuru sana Lucy. Miri, tunaongea kuhusu vijana na tunataka kujua vijana tukiwa wengi hivyo, hali yetu iko haji hapa kwa nchi yetu?
Hali yetu ni mbaya sababu youth wanakuwa discriminated, 'cause unaweza pata in many ways course zenye wanafanya watu hawaamini wakiwa wadogo unless ukuwe mkubwa ndio wanaamini unaweza fanya kazi yako vizuri. Yes.
So pengine wewe kivyako, do you believe in youth leadership? Na kama unaamini, pengine what do hawa vijana wako na nini ya kuofa?
Na wazazi ama wale ambao wanaajiri vijana wanaweza fanya nini ndio kuenhance good leadership qualities?
Unless wawaaminie, juu kama hawawaaminie hawawezi fanya kazi vizuri. Venye wanawadiscriminate ndivyo wanaenda wakilo nini zao na kusema hawafanyi kazi, ndo wanaingia kwa hizo kazi mbaya kama kuvuta bangi, hizo vitu.
So do you believe in youth leadership?
Yeah, I do believe.
You do believe? So kabla hata tufike kwa kusema serikali saidieni vijana, serikali peeni vijana kazi, sasa sisi kama vijana tufanye nini kivyetu tujisaidie?
Mnajituma. Kama unatafuta mali hadi unaweza set business yako, unaweka vitu zako na usijilose hadi itapick, Mungu atakusaidia. Ndio pia serikali itaona mnajisaidia hadi nyinyi msaidiwe. So kama hii yangu venye nimeweka hapa, si eti niko sure that kila mtu atakuja hapo kununua. I'm not sure that everyone will come here to buy what I'm selling. But I trust the process na naamini that itapick siku moja. Nilianza juzi but si mbaya vile. Kujituma ni muhimu.
Na tunakutakia mema. Na pengine tujue kuna wale kwa hii desperation ya kupata kazi washajituma kwa vitu mbaya mbaya kama drugs, terrorism na pengine hata uchawi, na ni vijana. So sisi kama jamii tunaweza fanya nini kuwa drive out from such issues?
Unless kuamini wenye wamesoma na pia wenye hawajasoma wasaidiwe na kazi na wawaamini kwa kazi zenye wanafanya, si kuwa pressure na kusema vijana hawezi fanya kitu. Wanaweza fanya kitu wakiaminiwa.
Emily Gatwiri. Yeah.
Emily, tunaongea kuhusu vijana na kulingana na the last census vijana tuko wengi 75%. Lakini sasa kulingana na wewe unadhani masuala ya vijana yako well sorted out kwa our nation?
Not very well sorted. Like vijana hapa nje, by the way, tunateseka sana. Like we don't have that connection ya job. Like kijana akikuja kuomba kazi, sina hizo nguo za kuvaa kupresent kwa hiyo kazi, lazima niombe nguo kwa jirani ndo I just present myself ndo nipate kazi. Na for sure hapo nje manzee, tunafaa at least government create some job opportunities for us, hata kama itawezekana just this simple, watupe capital kiasi, at least we can start with something small to grow ourselves, yeah, like youth.
So pengine wewe tuambie, do you believe in youth leadership? Na pengine kama unaamini, unadhani vijana wako na something to offer, na hawa employers ama wazazi wafanye nini ndio kuenhance good leadership skills?
Okay, like as youth, kupata hiyo leadership, yes, tuko na hiyo power, we get the power to kufika hapo kwa leadership, but for us tuko na hizo, like tumesoma, hatuna connection, hatuna like hapo ndo ufike hapo lazima ukuwe na pesa like ya kupata hiyo space ya kuingia, hiyo mwenye ya kuingia hapo, you have to have some capital. And youth leadership is, yeah, very okay because kama sahii we hold this job like youth, kijana mwenye anafanya hapa, she's small, she's young, is younger than me, ni mdogo sana. So si unaona tuko na hiyo capability ya kukua in leadership, like ukienda like hizi shops zote zenye zimewekwa, like ukiangalia hizi shops zote ni za youth. Hii iko hapa, ile iko pale, hii ni ya youth. Tuko na hiyo capability ya kuwa leaders. Tukipewa hiyo opportunity, we can do it. We got the certificates, we got the education, but hatuna hiyo mwanya ya kupenya ndo tufike kwa hiyo leadership. So we need something from government, at least they look at us, they look up at us at least to get that space for us.
Naam, na kwa muda mrefu tumeishi tukiwa serikali saidieni vijana, serikali patieni vijana kazi, lakini hata kabla tufike kwa serikali, tufanye aje kama vijana kujisaidia sisi wenyewe?
Oh wow, that's a nice question. Like vijana for us tumeingia kwa mihadarati sana. Usherati, like yeah, vijana for now, vijana wamejitupa, wamejipoteza. Hapa nje ukiona most of them, they are small guys.
They are drinking, they are doing any, yani wanafanya every shit like enye haiwezi muhelp kwa life. Like hapa, like nikipata pesa hiyo mwezi naweza sema hata niende nipige sherehe. Unaona, nikipiga sherehe ile pesa I'm just making you happy, but my side I'm not gaining anything, na lose kila kitu. Like as youth, what you have to do, think about tomorrow. Like ukipata hiyo 100 bob ya leo, save 50 bob manze, kula 50 bob ndio kesho upate maisha ya kuendelea.
Na tuko na shida kubwa sana kama vijana ambayo ni unemployment, na out of this wengine wameanza kujipeleka kwa vitu illegal kama drugs, pengine terrorism. Sasa sisi kama jamii tunaweza fanya aje ndo maybe kudrive hawa watu nje ya hizi vitu?
Ha, okay. Like most of people, aki vijana, ukiangalia platforms zile mingi ni vijana, they are just wako kwa Freemasons, terrorism, they are doing wana, yani unapata kijana ndiye anakuibia simu ukitembea hivi, kijana mdogo ndiye huwezi pata ule mzee mwenye amevaa suti na vitu zake anakuchukulia hiyo simu juu hatuna wengine hawana wazazi wa kuwaleta in this ground of kukuwa na kitu yako. Unaona, wengine like their parent passed, so like has like our sasa wenye tuko nao hapa nje, our parent now, vile tunaweza fanya ndo tutoe hao vijana kwa drugs hizo, those bad shit. The first thing, you just place something like tuseme supermarket ka just a wholesale. Usiangalia watu wenye wako na pesa zao wanavaa vizuri, usiangalia watu wenye wako na magari, wako na vifunguo za gari ndio wana they have to hold the job opportunities. Look at these young guys hapa, hawajui kudress up. Hiyo ka wholesale umeweka kadogo, hiyo pale umeweka, na kuna msichana pale like amesomea hiyo job, ako very perfect na ana kazi. Hebu muangalie. Yes, the first thing unaweza employ wewe wenye unajua, lakini kwa youth, has youth, ukiona kuna msee mwenye anaumia mahali, for example mimi I got someone in my plot akona amefanya something something, lakini ana job connection, na mimi kuna mahali anajua kuna kazi, and I'm a mother, I have to kudrag the guy akuje kwa hiyo job, at least aulize hiyo kazi, at least aulize aone kama anaweza kuwa na hiyo chance. Unajua kuuliza inakupeanga more, unaona, inakupeanga more opportunities ya kuongea na kuinteract na watu. Hiyo hapa nje tumenyamaza, tunaona hatuna hiyo opportunity ya unaweza enda kuaddress mtu like someone like hata MCA, una feel that uko na anxiety ya kwenda kumuaddress, umwambie nimefanya hivi, niko na hii certificate ndo hii hapa, I have to do this. But sisi wenye tuko na hiyo capability ya kuambia hao vijana you have to do this, tunafaa tuende to a drag for that job opportunities, at least wakuwe na hiyo kufanya kazi like yeah.
Mimi naitwa Anthony Mredhi, mkaaji wa area ya Kinoru.
Anthony, tunaongea kuhusu vijana sana, hasa wale ambao wamejituma kwenye self employment. Na tunataka kujua hali iko vipi. Je, unaweza sema vijana hapa Kenya wako sorted out vizuri?
Kwa kweli ndugu yangu, hali si mbaya kulingana na vile tunajituma, hali sioni ikiwa mbaya, maana sisi kama wakagana upo sharti hali walimkavu. Na kwa sasa tumekuwa hapa na ndugu zangu, tumekuwa tukifanya biashara ya kujituma asubuhi na jioni, mapema kukiwa na mwangaza, kukiwa usiku, yaani tu hali ni ile tu kujituma kama vijana.
So pengine wewe kama kijana una believe in youth leadership, na pengine if you do, unadhani vijana tukiwapatia nafasi zaidi wanaweza fanya kitu? Na pia tuambie wazazi ama wale ambao wanaajiri vijana wanaweza fanya aje ndo kuenhance good leadership qualities?
For sure vile nimekuja kujua vijana now they are in reality. Si kama mbeleni vijana walikuwa wanategemea wazazi, walikuwa wanategemea serikali. Kwa sasa vijana wa siku hizi wanajituma, yani wanajituma kulingana vile hali ilivyo. Maana tangu kuwe na masomo ya bure, wakati Bwana Rais Kibaki alileta elimu ya bure, kuna ile serikali haikuwa na plani ya kazi.
Walileta free education, lakini kwa kazi haikuwa na plan vile tutapata kazi. Kwa hivyo sisi kama vijana tulijituma sana kwa masomo, lakini baadaye tukapata hamna ile nafasi ya ajira. Kwa hivyo ikabidi tu tujitume kwa ile kazi iko, sisi wenyewe tuna create our own employment. Na kwa hivyo sioni ikiwa mbaya kulingana na vile tulijituma.
Kwa hivyo una believe in youth leadership?
Na believe kabisa, kwa sababu pia mimi nikipewa ile fursa na vile maisha yamenifunza, vile mimi nimepitia na umri ambao ninao kwa sasa, ninaweza kuwa kiongozi.
So kwa muda mrefu tumeishi tukilalamika, oh, serikali saidieni vijana, serikali patieni vijana kazi, lakini hata kabla tufike kwa serikali, je, kama vijana tufanye nini ndo kuweza kujisaidia?
Kwa hivyo vijana hawafai kutegemea sana serikali wakingoja. Hata kama tunangoja sisi ajira, lazima tuwe kuna kitu tu. Kama ukikuja hapa mahali hapa kama Kinoru, ukipata nafasi unaona watu wakaji wa Kinoru wanataka nini, hakuna butchery hapa, hakuna wauzaji wa yani hali kadhalika vile vitu zinahitajika kama ni chakula, unaona zile haziko, matunda. Kama sisi venye tulikuja hapa tukaangalia tukaona haya magari yanapakiwa hapa, kunahitaji matunda, tunawauzia matunda, tukaona pia akina mama wengine wanataka yani vitu za kupika kama nyanya, yani tunaongeza tu biashara inaenda ikikua, kwa sababu ukiangalia kwa sasa tulikuwa tumeanza na watermelon, matunda matunda, lakini wakati huu tuko na mandizi, yani tuko na vitu za kila aina, mayai, yani hata tuna promote watu wa mayai wanaleta hapa, magari yanapakiwa hapo. Kwa hivyo the more unakuwa hapo ndugu yangu, naona yani kuna mawazo mingi sana inakukujia.
Mka fill the gap.
Tuna fill the gap.
So sasa hii shida ya unemployment as a result imefanya watu wakajituma kwa vitu illegal kama drugs, terrorism. Sasa kama jamii tunaweza fanya nini pengine kusaidia ama kutoa hao wenye washajiingisha kwa mambo mbaya mbaya wakuje kufanya kitu constructive kama nyinyi?
Kama jamii venye tunafaa kujituma, sisi kama vijana lazima sisi wenyewe tujielimishe, tutiane morali. Hata wazazi huko, kuna wazazi wengine wanapotoza watoto sana. Kama mtoto ukiona hana hela, hana pesa, unamchukia, mtie moyo tu, mwambie iko nafasi ingine. Na hata wakienda kwa vijana wengine, sisi tusiwachukie, kwa sababu hata kijana mwingine akikuja hapa akipata nafasi ya kuoshaosha hapa, akifagia fagia hapa, pia hapo kutakuwa na ajira. Kwa hivyo pia sisi tunakuwa tunawaajiri, tunawaangalia na wawe waaminifu. Wawe waaminifu na kuomba Mungu, kutegemea sana uaminifu. Hiyo ndio nitasema kabisa.
Naam, kwa hivyo vijana wajitume.
Wajitume.
Tunashukuru sana. Naam.
Yes.
Mi am Julius Kitonga.
Julius, tunaongea kuhusu vijana hasa wale ambao wamejituma kwa self employment kama nyinyi. Pengine unaona hali ya vijana iko vipi sahi kwa taifa yetu?
Kazi yetu iko poa sana. Tunapatanga mambo mingi, ma challenges, lakini kulingana na vile hali iko, wakati mwingine huanga tunajisaidianga tu na ile yenye tunapatanga tu kidogo. Alafu sasa hiyo ndio inatufanyanga tusaidike.
So ukiangalia vijana wengine huko nje unaweza sema tuko hali mzuri.
Hapana, tuko kwa hali nzuri. Kuna wengi sana siku hizi walitembea sana wakiuliza kazi, lakini kazi siku hizi hakuna. Sasa ina depend na venye sasa wewe unaweza enda upate mahali penye unaweza enda uone kazi ama mahali penye uko, alafu unajisaidia tu, unaenda una start your own business.
Naam, Julius, sijui pengine unaamini na youth leadership, na pengine if you do, unadhani pengine vijana wakipatiwa chance wanaweza wako na kitu ya kuofa, na pengine hao ambao wanaajiri vijana ama wazazi wanaweza fanya haji ndo kuweza kuboost ile leadership skill poa?
Ati?
Do you believe in youth leadership?
Yeah.
Alafu sasa pengine kama una believe in youth leadership, tunaweza fanya haji ndo kuweza maybe kama wanaajiri vijana kufanya leadership skills zikuwe sawa ama wazazi?
Ile ya maana tu ni kuwa encourage wenye sasa wako kwa ile hali ya kuteseka juu ya kutopata kazi, alafu sasa hao ndo unaendanga sasa unaongea na wao. Kuna wengine hata kwanza wananga hiyo shughuli ya kwenda kutafuta kazi. Sasa uanga wakati mwingine kama sisi tukitoka huku nje tukiona mtu kama ni kama aendelei poa, uanga tunawachukulianga ka time kidogo, tunawaeleza, alafu sasa tunaenda tu tuna sort hiyo mambo na inakuwa sawa.
So So na kwa muda mrefu tumekuwa ile ya serikali saidieni vijana, serikali patieni vijana kazi, lakini hata kabla tufike hapo, sisi kama vijana tunaweza fanya aje kujisaidia bila kutegemea serikali kwa sana?
Bila kutegemea serikali, pia hata unaweza enda hata huko reserve. Si hata huko kuna wenye wanakuanga, kuna wenye waliamua kujihusisha mambo ya ukulima. Si kunao wenye wanaendeshanga business zao za huko. Sasa hata unaweza enda tu, unaweza unaanza mambo yako huko. After sasa ukiona utosheki na huko nyumbani, unahamia hata kama ni mahali unatafuta place yenye unaweza weka kazi yako na unaendelea tu.
Kwa hivyo vijana wajitume.
Wajitume kama wanaume. Na mwisho watasaidika.
Na kuna wale ambao kwa sababu ya kutafuta kazi na pengine wamekosa, wamejihusisha kwa vitu mbaya mbaya kama drugs, terrorism na maybe uchawi na vitu zingine mbaya mbaya. Sisi kama jamii pengine ama kwako unaona tunafaa tufanye aje kusaidia hawa watu warudi kwa kufanya kitu constructive?
Hapo sasa labda sasa hapo tuende tukawa encourage na tuwapatie zile zinaitwa guidance and counseling za kutojihusisha na mambo mabaya kama kwenda kuingia kwa area yenye inauzangwa bangi ama tu madawa yoyote tu ya kulevya. Sasa hapo unaweza hata tunaweza enda tuna wa encourage wajihusishe na mambo kama michezo, wana escape hiyo mambo ya kwenda huko kwa drugs. Unajua wakati mwingine uwanga wanaendanga juu ya ile inaitwa peer pressure. Sasa hiyo ndo inawafanyanga waende sasa kujiingiza kwa peer pressure. Hiyo ni ile peer pressure. Kutosikia tu ukivumilia kuona ile mambo ya kuteseka teseka.
Kwa hivyo vijana waelekeze kwa jina inayofaa. Tunashukuru sana Julius.
Mimi ni Richard Mutati from Kitui County. Hapa nakuanga kama chefu, tuendelee na kuinua makazi yetu.
So chef wetu sasa tunataka kujua hali ya vijana. Pengine kulingana na wewe, hali ya vijana iko vipi huku nje? Unaweza sema tuko well sorted out?
Vijana wako na vijana wamoja wako kwa kazi, wengine wako kwa kazi. Kila nataka kusema kuhusu vijana, vijana wako na wamoja hawapendangi kazi kabisa, lakini wako na wengine wanapendanga kazi. Vijana wanapendanga kazi wanaweza saidika. Kuhusu hao wengine wanapendanga kukaa nyumbani. Kijana anaangalia wazazi wamulishe.
So pengine wewe kivyako una believe in youth leadership, na pengine hawa vijana wakipatiwa nafasi waongoze, unadhani wako na anything to offer? Na wazazi pengine ama those people in concern wafanye nini ndo kuenhance good leadership skill?
Rudia.
Nauliza, do you believe in youth leadership? Vijana wakipatiwa nafasi waongoze, wako na anything to offer?
Vijana kuongoza ni rahisi kuongoza, lakini kuongoza ni vingumu. Kwa maana huwezi uongoza na hauna nini, hauna nguvu ya kuongoza. Kuongoza kunalingana mtu anajua kuongea na watu na mtu anajua kukaa na watu. Huwezi wewe hujui kukaa na watu, hujui kuongea na watu, alafu kuwe unaweza ongoza, hauwezi.
Na tunasemea wale pengine wamemaliza maybe university levels, wakipatiwa nafasi kwenye ofisi za serikali, unaona ikiwa sawa ama pengine vijana wangoje wazee kwanza?
Mimi nasema si mambo na wazee waongoze sana, hata vijana wanaweza ongoza kwa maana wanaweza inua maisha yao. Lakini wanaweza changanywa pamoja na wazee waendelee na kuongoza. Lakini sana sana naweza omba serikali wasaidie vijana sana, waanze kujifunza kuongoza na maisha yao isonge mbele kama wengine.
Naam, na tukijaribu kuzuia hii kutegemea serikali sana, sisi kama vijana tunaweza fanya aje tujisaidie hata sisi wenyewe?
Kile naona vijana zinaweza kusaidia bila kutegemea serikali. Mambo ya kufanya kwa vijana ni mingi sana. Hata huku naonanga vijana zinaendanga wale wanajiamini.
Mtu anaweza enda aanze kupika chapati kwa njia. Mtu anaweza weka kambiashara yake na iendelee polepole na maisha yake ifaulu. Na kama huku kwa mashamba mtu anaweza inukia huko tu, mtu afanye nini, aanze shamba yake kupanda mali, na mtu aendelee na maisha yake.
Na unaweza ambiaje pengine wale wenye washajiachilia, wameenda kwa mihadarati, wengine wamefanya vitu mbaya mbaya kama pengine terrorism na uchawi na ni vijana, unaweza waambia nini pengine ili kuwaleta kwa njia inayofaa?
Mimi kila naweza ambia vijana watokane na mambo mbaya. Mtu ni kuchunga maisha yake, naombee Mungu sana na angalie wale wamefaulu venye wanaendeleanga. Mtu anaweza kuuliza rafiki wake anaonanga ako sawa. Alianza aje akikuwa hiyo kiwango ya kuwa sawa. Mtu anaweza kuwa akitumia mandawa mingi ya kulevya, vitu kama miraa, bangi, pombe. Kijana ako mdogo naendelea na kuharibika, na mwishoni kijana kuharibika kabisa. Vijana naweza kuambia waachane na mambo mbaya wale wanafanyanga. Na wang'ang'ane, mtu aweke bidii kwa makazi, maisha yake ikuwe njema.
Chelsea.
Chelsea, tunaongea kuhusu vijana na tunaona ya kwamba kulingana na the last census vijana ndo wengi, lakini sasa pengine kulingana na wewe situation ya vijana iko aje? Are we sorted out kama vijana kwa hii taifa?
Hapana, we are not sorted out kama vijana kwa hii taifa because first of all, vile umeniambia, census ya last time youth walikuwa 70% and out of hiyo 70% unaweza pata hata like 50% hawako employed, ndio maana wanajiingiza kwa vitu kaa drugs, gangs na hizi vitu za kuiba hizo vitu. So clearly youth in Kenya hawako sorted.
Na pengine do you believe in youth leadership? And if you do, unadhani pengine kama watu employees ama wale ambao ni wazazi wanaweza fanya aje ndo ku enhance good leadership skills?
First of all, your youth leadership, I believe in youth leadership. Kitu wazazi ama inaitwaje leadership ya Kenya wanaweza fanya ndio wa enhance youth leadership ni ku create more opportunities za youth kukua in places mahali wanaweza kuwa na influence, na ni influence on watu wengi, si watu kidogo, watu kidogo. Kitu kama for example you as a presenter, maybe wanafaa maybe hata kucreate a show maybe on Citizen TV yenye wanajua ni channel yenye inawatchiwa na watu wengi nationwide, na mahali utakuwa na exposure mingi na someone somewhere in Kenya utakuwa inspiration kwake, yeah.
Na pengine sisi kama vijana tumeishi kwa muda mrefu sana kusema serikali tusaidieni vijana, wapatieni kazi, lakini hata kabla tufike kwa serikali, sisi kama vijana tufanye nini ndo tujisaidie sisi wenyewe?
Sisi kama youth, first of all, ni lazima we mwenyewe ukuwe na intrinsic motivation yako kutoka ndani. Unajiambia vitu huku nje si ati ni rahisi, so you're supposed to believe in yourself first before you even go to someone else, na unajiaminia na unaaminia God. Like kama haujiamini, hau expect mi nikuaminie? So jiaminie kwanza. Kama uko na a business idea somewhere, act on it, no matter how small it is. We hujui, unajua watu work by the grace of God out here. So hata kaa ni kitu kaa nini sasa, kitu kaa salon hivi, ama unajua kutengeneza something certain, we tengeneza hiyo kitu ukijiambia itajipa siku moja tu. So like usi give up haraka, we tu jimotivate we mwenyewe. Ukiwa na idea, act on it. Kama hauna resources, kuna watu wazuri huku nje. Ask someone for help, ask someone for advice. Kuna watu wengi sana huku nje wenye wanaweza kusaidia, and as in hauko peke yako, there are good people out here. So ask for advice and usiogope ku act on it because hata ukifungua biashara inakwanga na ups and downs zake. So we fungua hiyo business, ikijipa itajipa, na at the end of it unaona hivyo ndio utaendelea kugrow, juu the moment unafungua business yako ikigrow, si utataka employees, si ndio? Sasa si unaona umejicreatia opportunity na ukacreatia wengine opportunities.
Sisi kama vijana tuko na shida kubwa sana ambayo ni unemployment. So pengine Hii unemployment out of it tumepata kwamba kuna wale ambao wamejiingisha kwa mihadarati, vitu mbaya kama pengine terrorism. Lakini sasa kama society tufanye nini ndio tuweze kuwa drive out kwa hizi issues?
First of all ni ati mtu kama amejiingiza kwa drugs, isikuwe ni ile ati yes, it happened, we can do nothing about it, hiyo isha happen, isha happen. So instead of kujudge mtu, you just find a way yenye unaweza msaidia instead of wewe being there ati oh, anatumia bangi, sijui anatumia nini, anauza nini. Hapana, don't do that. Kama unaona anatumia bangi and you have a way yenye we unaweza msaidia, so you just help. Na pia watu wanafaa kuinvest kwa vitu kaa rehabilitation centers na wasilipishe vitu kama hizo. So as in, wewe instead of kujudge mtu kwa sababu maybe ya kukunywa alcohol, unajua kuna ile kukunywa, yes, ukiwa we in limited amounts, na kuna ile ya kukunywa sasa ile yenye mtu ako addicted ile ya kabisa. Watu wanafaa, as in, we kuja na way ya instead of kujudge huyu kijana, come up with a way yenye unaweza msaidia. Come up with, kama ni biashara yako, mtafutie kitu atafanya yenye itamkeep busy, na si ati uadvise mtu once alafu umwache tu hivyo. Hapana, mwanadamu ni mwanadamu, atafanya kitu siku moja, kama si habit ataachana nayo. So instead of judging someone, come up na as in solution ina make sense, si wewe kukaa hapo kupoint vidole, huyu anafanya nini. Hapana, don't do that. Alafu kitu ingine ni ati hata wewe kabla uanze kutumia hizo drugs and all that, sasa hiyo pesa ujue unaweza fanyia kitu ya maana. Hatusemi ati usipige sherehe, wewe piga sherehe, lakini piga sherehe na brain. Si ati unalipwa, maybe uko job, unalipwa, unalipa rent, unalipa nyumba, oh, unalipa, boy, unalipa maji, unalipa stima, and then after that hiyo ingine ni ya sherehe. Hapana, be wise with your money, fanya kitu ya maana. Piga sherehe, yes, lakini fikiria venye, as in hauta spend recklessly. Yeah.
Mi naitwa Bernard.
Bernard.
Yes.
Bernard, tunaongea kuhusu vijana na tumeona kwamba vijana tuko wengi sana, na tukiwa wengi hivyo, je, tunaweza ukiangalia pengine una issues za vijana ziko well sorted out kwa hii taifa yetu ya Kenya?
Bado haziko sorted. We still have a long way to go. But if we can create the right forums, tunaweza shughulikia issues za vijana because youth have a lot of challenges na we need to come together to know how do you solve these issues. Yes.
Pengine on an individual side, do you believe in youth leadership? Na pengine kama una believe in youth leadership, unaona nini vijana wako nao ya kuofa, ama parent na pia employees wafanye aje ndo kuenhance good leadership skills?
Me, I believe in youth leadership, and if youths can come together and choose their fellow youth, they're able to address grievances. The only challenges that we have, the leaders are not with the youth. And the youth should also join up so that they can solve their own problems. Because we have the numbers, then we are the one who decide who is supposed to be in those positions. Yes.
Kwa hivyo wakipatiwa chance, they have something to offer.
Yes, wakipatiwa chance, na most of the times you go for those chances because you have the numbers. Don't be against your fellow youth, because we have seen places where youth wamekuja pamoja and they have solved a lot of issues. So if you wait on others to solve your issue, then it will not be solved. Yes.
So kwa muda mrefu tumeishi kukuwa ni serikali saidieni vijana, serikali patieni youths kazi, lakini hata kabla tufike kwa serikali, sisi kama vijana tunaweza kufanya nini ndo tujisaidie?
Sisi kama vijana ni muhimu tujitume, especially we should come up together. Kuna a lot of things that zime create your policies, a lot of capital. Tunastahili kukuja pamoja and then we form groups so that we can access these grants and loans. So tunastahili tujue and we sit down together tujue which are the opportunities around us so that we can enhance those opportunities. Yes.
Vijana tuko na shida kubwa ya unemployment. Na out of this, wengine wamejituma kwa vitu illegal kama drugs na pia Terrorism na vitu kadhaa. Pengine kama jamii tunaweza fanya aje ndo kudrive out hawa vijana kwa hizi vitu mbaya mbaya?
Tunaweza keep on talking to them, counseling, and then we can also offer them employment. Na wao wakiofferiwa employment ama employment ikiwa created, they should be able to work regardless of the qualification, because ukisema umesoma huwezi fanya kazi fulani, then you will not get to the next level. Start with what you have.
Nashukuru sana, Bernard.
Mashariki TV Kenya, jipashe kila wakati.